Mtazamaji unayetufuatilia kupitia EATV kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo pia ukurasa wetu wa YouTube, karibu sana kwenye uchambuzi mwingine. Jana kuamkia leo usiku tumeshuhudia mkutano mkubwa, mkutano wa kihistoria kwelikweli uliokutanisha magwiji, marais wakubwa duniani, rais wa Marekani Donald Trump, lakini rais wa Urusi Vladimir Putin. Yako mengi kwelikweli yaliyojiri kwenye mkutano ule, na nimekutana hapa na Godfrey Mchungu. Kama kawaida tunayazungumza haya, mchambuzi huyu wa masuala ya kimataifa, kuweza kuangalia mkutano ule, nini hasa kimezalishwa kwenye mkutano ule, lakini pia nini kitafuata baada ya marais wale wawili kukutana baada ya miaka mingi kwelikweli kwa kutokukutana kwa viongozi hao. Kumbuka wamekutana kujadili namna gani ya kuweza kumaliza mzozo wa Urusi dhidi ya Ukraine. Mchungu, karibu sana. Mchungu, karibu sana, tuangazie kilichojiri kwenye mkutano wa jana.
Ndio.
Kwanza ulikuwa ni mkutano wa aina gani tofauti na mikutano mingine ambayo Trump amekuwa akifanya na marais wengine? Ni wa tofauti kiasi gani?
Yes, kwanza ulikuwa ni mkutano muhimu sana kwenye mustakabali wa kidunia na ulikuwa ni mkutano ambao ukitazama umekuwa umebeba ajenda nyingi sana za kimataifa na utaratibu wa kimataifa na hata utaratibu wa dunia. Kwa hiyo kwa maneno machache naweza kusema kwamba ulikuwa ni mkutano ambao unaenda kuamua siasa za kijiografia na siasa za kimataifa. Kwa nini umekuwa ni mkutano muhimu? Kwa sababu ni mataifa makubwa mawili ambayo yamekuwa yakiamua mustakabali wa kimataifa. Tazama kwa mfano, Urusi ni taifa ambalo linamiliki asilimia 45 ya silaha zote duniani. Marekani taifa kubwa ambalo lina takriban uchumi wa dola za Kimarekani trilioni 31. Lakini vile vile ni taifa ambalo ukitazama yamekuwa yakishindana katika historia kwenye vita baridi. Katika mataifa yote duniani kwa namna moja au namna nyingine imeweza kuathiriwa aidha na Urusi au aidha na Marekani. Kwa hiyo wao kukutana, ukitazama tunasema kwamba ni katika ile dhana ya kuangalia tunasema ile international order, yani utaratibu wa kimataifa. Kwa hiyo kwa haraka haraka naweza kusema kwamba ulikuwa ni mkutano mkubwa, mkutano wa kihistoria ambao mkutano ukiutazama umebeba ajenda nyingi sana za kisiasa, za kiuchumi, lakini zaidi sana ni usalama wa kimataifa.
Lengo lilikuwa ni kujadili kuhusiana na mzozo wa Ukraine na Trump, Putin ndo anashikilia hili. Ilikuwa inatafsiriwa kwamba anakwenda kushawishiwa kuna namna gani rais ya kumaliza hili. Nani ameibuka mshindi kwenye mazungumzo ukitazama kilichojiri mpaka walivyozungumza na wanahabari?
Yes, kwanza ni kwamba kwenye diplomasia tunavyoangalia viongozi wawili wanapokutana ambao tunaita ni bilateral negotiation au bilateral diplomacy, yani viongozi wawili wanakutana kuzungumza masuala mbalimbali ya kidiplomasia. Katika diplomasia kuna dhana ambayo inaitwa sayansi ya utatuzi wa migogoro, tunaita ni conflict prevention na conflict resolution. Moja ya principle au moja ya njia mechanism ni negotiation. Kwa hiyo jana kilichokuwa kinafanyika ni negotiation ya kidiplomasia kati ya Urusi na Marekani. Sasa kuna negotiation, kuna kitu kinaitwa negotiation power. Nafikiri ndio swali lako. Nani ambaye anaingia kwenye mazungumzo akiwa na nguvu ya maamuzi katika meza ya mazungumzo?
Na nguvu, ndio.
Cha kwanza, Putin aliingia kwenye mazungumzo akiwa na nguvu ya maamuzi, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye ameanzisha operation, ameanzisha vita na anamiliki takriban asilimia 30 ya nchi ya Ukraine. Lakini vile vile kwa kiasi kikubwa ameweza kutimiza malengo yake katika vita. Kwa hiyo yeye kwenye meza ya mazungumzo alikuwa na power. Na ndio maana ukitazama katika ile press conference Trump alivyokutana na Zelensky, alivyokutana na Ramaphosa, alivyokutana na Keir Starmer, sawa, alivyokutana kwa mfano waziri mkuu wa Canada, tazama reaction yake afu tazama reaction ya jana. Alikuwa anazungumza akiwa na maneno ambayo anayachagua. Inaonyesha vile vile ndani ya vyumba vya mazungumzo kulikuwa majadiliano makali sana, ilikuwa negotiation tafu sana. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Putin aliingia kwenye mazungumzo haya akiwa ana turufu mkononi. Na kwa nini Putin ana turufu? Kwa sababu Putin kwa hatua zake anaweza kuharibu usalama wa dunia, anaweza kuharibu usalama wa Ulaya. Anamiliki takriban vinu vya nyuklia 7,000 duniani. Kwa hiyo kwenye haya mazungumzo Trump alikuwa anaenda kufanya mazungumzo na mtu ambaye ni tough. Lakini vile vile Bwana Mtei, kuna diplomasia mnapoingia kwenye hizi chamber za negotiation mnakuwa kuna expert, yani kuna wataalamu wa usalama, wa biashara, uchumi. Kwa hiyo kuna counterpart, kulikuwa kuna wataalamu wa kidiplomasia ambaye anaongozwa na Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Urusi na mwenzake Marco Rubio. Kwa viongozi wanapozungumza kwenye nyanja ya diplomasia wanahusisha viongozi wakuu wa nchi Trump na Putin, lakini vile vile wanahusisha wataalamu katika sekta mbalimbali. Ndio maana ukitazama press conference ya jana, mtazame namna ambavyo Putin anavyozungumza kwamba anasema kwamba hii eneo la Alaska ni eneo la kihistoria, tulishinda wote vita pili ya dunia. Lakini eneo la Alaska ukitazama ni eneo ambalo Lina Orthodox. Orthodox ni dini ya Kiurusi ambayo inaungwa mkono sana Urusi. Kuna makanisa yapo Alaska. Kwa hiyo alikuwa anajenga hoja kwamba namna gani eneo la Alaska ni eneo la kihistoria na kimkakati katika maeneo yote mawili. Kwa hiyo akasema kwamba diplomasia ya jana au mazungumzo ya jana yalikuwa mazungumzo ambayo ni tafu. Trump alikutana na mtu ambaye anajua kabisa kwamba kwenye meza mazungumzo chochote ambacho anaweza kaamua inaweza ikawa na athari kubwa sana kwenye usalama wa kimataifa na usalama wa Ulaya.
Vyombo vya habari vya kimataifa vinaripoti kwamba ni kama hakuna makubaliano yoyote ya msingi yaliyotokea kwenye lile. Sikiliza hotuba ya Trump, anaweka wazi kwamba ipo nafasi ya Rais Zelensky kuamua haya kuweza kutimia, lakini pia viongozi wa Ulaya. Hili kuna nafasi ya kuja kukutana tena na Zelensky labda kumjumuisha kwenye mikutano kama hii mikubwa?
Yes, swali zuri. Cha kwanza ni kwamba hichi ambacho kimefanyika sasa hivi tunasema ni negotiation, kwa maana kwamba mazungumzo ya wawili uwili ndio tunaita bilateral negotiation.
Negotiation.
Sasa tukija kumuona Zelensky kwenye mazungumzo, hiyo inabadilika, inakuwa ni mediation process. Kwa maana kwamba viongozi watatu wanazungumza, afu mediator anakuwa ni Trump. Kwa hiyo atakuwa ni Trump, atakuwa Putin, atakuwa na Zelensky. Na nimeona kuna mpango wa kuwahusisha Umoja wa Ulaya, Umoja wa NATO, kwa sababu hawa wote lazima tufahamu kwamba wana turufu. NATO anapeleka misaada ya kijeshi, Marekani anapeleka msaada wa kiuchumi, Ulaya wapo na Zelensky. Zelensky mwenyewe ndo mwanga. Putin ameanzisha vita. Kwa hiyo Trump hapa ana act kama ni mediator. Mediator kwa diplomasia ni mtu ambaye ana facilitate mazungumzo au negotiation katika watu wawili ambao wamegombana. Kwa mpaka sasa hivi nashangaa kwa nini watu wanamlaumu Trump. Trump amechukua nafasi yake kama role ya mediator, yani mtu ambaye ni msuluhishi katika changamoto za kiulimwengu. Sasa namna ambavyo anaweza ku make deal, kwa sababu vile vile kwenye diplomasia kuna kitu kinaitwa kitaalamu kinaitwa BATNA. Yani BATNA nasema ni best alternative negotiation agreement. Unapoingia kwenye meza mazungumzo, je, wewe turufu yako ni ipi? Na kama usipoweza kufikia deal, unaweza kutumia mechanism gani kuweza kutafuta solution katika maeneo mengine? Kwa ukimtazama sasa hivi Putin na Trump wanasema kwamba hakuna tukio ambalo limekubaliwa, yani hakuna deal, Kwa sababu ni mazungumzo ambayo yamezungumzwa, itifaki imezungumzwa.
Hakuna makubaliano.
Sasa namna gani ya kuweza kufikia hitimisho? Lazima uje kumuingiza mwanga mwingine ambaye ni Zelensky.
Zelensky, yeah.
Kwa hiyo tukija kumuona Zelensky itakuwa ni mediation process na itakuwa ni tripartite, yani ni viongozi zaidi ya wawili wanakaa na wanazungumza. Tukija kuwaona kwa mfano NATO, Umoja wa Ulaya, labda Afrika, hiyo tunasema ni multilateral negotiation. Negotiation ambayo inakuwa na wahusika wengi zaidi ya watatu ambao wanazungumza kuweza kufikia hitimisho la pamoja. Yes.
Sawa, sasa yote hayo yamezungumzwa na mkutano wa juzi kabla ya huu wa jana ulikuwa unawahusisha pia viongozi wa Ulaya na Zelensky. Kuna nafasi yoyote ya viongozi wa Ulaya kuanza kuingia kwenye hili baada ya haya mazungumzo ya awali?
Sasa hivi wana nafasi kubwa sana kwa sababu wao ukitazama mtazamo wao wameweka wazi kabisa kwamba hakuna makubaliano yoyote bila kuweza kuhusisha Ukraine na bila kuweza kumhusisha Zelensky. Na wao kutazama wamepitisha mpango ambao ukiongozwa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kupitisha euro milioni 800 kwa ajili ya kuweza kufinance masuala mazima ya kijeshi ndani ya Ulaya na katika nchi ya Ukraine. Kwa mtazamo wa Ulaya kwenye hii vita ni kwamba wanataka Zelensky aweze kukaa kwenye meza ya mazungumzo na wamesema wazi kabisa kwamba wao watasimama na Zelensky katika hii vita. Sasa imekuwa ni tofauti na Trump. Trump ukimtazama ana urafiki binafsi na Rais Putin, wana ushikaji. Ndio maana jana ukisikiliza, ukiangalia zile picha, namna wanavyozungumza, ukiangalia zile gesture, namna ambavyo wanavyokumbatiana, ni watu ambao yani wana urafiki, wanaelewana. Kwa hiyo naiona kabisa kwamba nafasi ya Ulaya kuweza kukaa kwenye haya mazungumzo na kuweza kuhakikisha kwamba itakuwa mazungumzo makali sana, kwa sababu Ulaya wanachosimamia wao ni lazima Putin aweze kuiachia yale maeneo, lakini Trump ukimtazama anataka Zelensky aweze compromise. Putin anachokitaka kuweza kuyashikilia yale maeneo. Kwa hiyo kuna tripartite negotiation, tripartite diplomacy. Nafikiri kwamba itakuwa ni mazungumzo makali sana kati ya Ulaya, NATO, Marekani, Putin na Zelensky mwenyewe.
Nini kinafuata? Tutegemee kuna siku tutaona kikao kama hichi kitaamua kwamba jamani, tusitishe mapigano.
Yes, kwanza kabla nini kinafuata, jana tulichokiona Mtei, tumeona kabisa kwamba dunia sasa imehama. Dunia sasa hivi haipo katika kiranja mmoja. Dunia sasa hivi katika viranja wawili mpaka watatu. Yaani jana kipindi alichofanya Putin ni kuonyesha kabisa kwamba Urusi imerudi kwenye mizani ya ushindani wa siasa za kiulimwengu. Namna ambavyo Trump alivyokuwa na heshima, namna ambavyo Trump alivyokuwa na mheshimu Putin, na nilikwambia jana kwamba haya mazungumzo sio Trump na Ramaphosa, sio Trump na Zelensky, ni Trump dhidi ya Putin.
Ni mtu ambaye ana maamuzi makubwa sana kwenye masuala mazima ya mustakabali wa kimataifa. Kwa hiyo nachokiona mbele nafikiri kwamba tumeweza kuona hiyo sign, ukitazama hata facial expression, Putin amemwalika Trump Moscow kwenda kutembelea, lakini vile kuna mazungumzo ya kibiashara, masuala ya teknolojia, masuala ya space. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna mwelekeo, na hivyo vile tunaonyesha kwamba Putin anamwamini zaidi Trump kuliko viongozi wa Ulaya. Unajua baada ya kuondoka Chancellor Angela Merkel, Chancellor wa Ujerumani, Putin amekuwa haamini viongozi hawa wa Ulaya. Amwamini Emmanuel Macron, amwamini Keir Starmer, hata Boris Johnson ambaye aliondoka, waziri mkuu wa Uingereza, naye kuwa amwamini. Kwa hiyo tunachoona sasa hivi ni kwamba Putin anamwamini zaidi, Yes, kumwamini.
Kapata mtu wa kumwamini.
Na kuna diplomasia ni muhimu sana mnapoingia kwenye meza mazungumzo upate mtu wa kumwamini, kwa sababu kuna nyanja nzima ya diplomasia kuna kitu kinaitwa negotiation in good faith. Lazima uwe na trust kwamba mimi nafanya mazungumzo na Putin, je, Putin namwamini? Putin mtu wangu wa karibu, tukimake deal hawezi kuja kufanya tofauti baadaye. Lakini vile katika haya mazungumzo ya jana ni kwamba Putin anajua siri za damu, yani anajua siri za mchezo, kwa sababu mwaka 89 aliyekuwa rais wa Usovieti Mikhail Gorbachev walimgeuka hawa nchi magharibi. Walimwahidi kwamba bwana, sisi tukiweza kuiunganisha Ujerumani Mashariki, Ujerumani Magharibi, hatuwezi kusogea hata nchi moja kuelekea upande wa mashariki. Kwa hiyo Putin mpaka sasa hivi anaingia kwenye meza mazungumzo akiwa anajua siri za mchezo, siri za damu. Anajua kabisa kwamba wake na Trump Ulaya ni watu wajanja na dakika moja hawezi kuacha
Kwa maana hiyo Putin ameondoka na vikwazo vyake alivyowekewa, bado anavyo.
Putin ameondoka na vikwazo vyake, na kimsingi vikwazo mpaka sasa hivi Putin havijamtisha, na ndio maana Trump amekuwa akiitaka sana hii vita iweze kuisha. Na kama unafahamu kwamba Trump ni mfanyabiashara. Unajua wafanyabiashara tunasema ni good katika negotiation, katika mazungumzo. Kwa hiyo namuona Trump na mpango wake wa kupewa tuzo ya Nobel, kama akiweza kuhakikisha kwamba hii vita inaisha, nafikiri kwamba ile proposal ya Netanyahu kusema kwamba Trump apewe tuzo ya Nobel, nafikiri kwamba itakuwa na maana zaidi, kwa sababu mzozo wa Urusi na Ukraine kwa kweli umesababisha mustakabali mbaya sana kwenye usalama wa kimataifa, usalama wa dunia na diplomasia ya kimataifa. Kwa hiyo kama Trump akiweza kufanikiwa, nafikiri kwamba itakuwa ni big deal kubwa sana kwenye siasa zake ndani ya Marekani. Yes.
Mwisho kabisa, tutegemee kuona mikutano mingine kama hii mingi?
Yes. Huu ni mwanzo na mwendelezo. Na kama nilivyosema jana kwamba diplomasia imetengeneza protokali, itifaki, viongozi wanakutana, kwa sababu tunasema diplomasia ni neno ambalo ni continuous, yani kuna mwendelezo. Mnaweza mkafanya mazungumzo leo, hamjakubaliana, mnarudi baada ya miezi mitatu, miezi minne, mpaka mnafikia katika win-win situation. Dhana nzima negotiation lazima tufahamu kwamba ni kufikia win-win situation. Kuna negotiation hakuna mshindi. Trump atapata, Zelensky atapata, Putin atapata. Lakini vile kuna negotiation inawezekana vile vile kuna compromise, kuna kwamba unaamua mwenzako upoteze ili uweze kupata, kwa sababu negotiation nasema ni give and take, unatoa na kupokea. Yes.
Mtazamaji, sisi ya kwetu ni macho kuendelea kufuatilia mikutano hii na vikao hivi vya wakuu wa mataifa duniani kwa kuangalia namna gani wanakwenda kumaliza mzozo wa Urusi na Ukraine. Jana ni zamu ya Urusi na Marekani wamekutana marais wao. Nini kitafuata? Tusubiri na kuona. Mimi